Una kiu ya kumpata msichana ambaye ni wa ndoto yako. Una kiu ya kumpata mwanaume wa ndoto yako. Una kiu ya kutengeneza ndoa ambayo ina misingi ya kimungu, ambayo wewe utapendwa kupitiliza na uwepo wa Mungu kwenye maisha yako. Unahitaji uwe ni namba moja. Kuna vitu anza kuvifanya unapokuwa unatafuta mwenzi wa ndoto yako. Cha kwanza unachotakiwa kujua ni kwamba wewe ni atom, kwa hiyo utavutia atom. Nikiwa na maana gani? Maisha yako na safari yako, macho yako yana possibility kubwa ya kuvuta vitu vya msingi kwenye maisha. Kupitia macho lazima uchunguze, kupitia macho lazima uangalie, kupitia macho lazima utazame, kupitia macho lazima upembue, kupitia macho lazima ufanye uyakinifu wa kina na wa msingi. Sasa watu wengi kwa sababu macho wanayatumia vibaya, wameangukia kwenye matokeo mabaya. Macho ukiyaendesha kwa ajili ya tamaa, basi yatakuharibia. Lakini macho ukiyaingiza kwenye uchumba kwa ajili ya kuchunguza, kufanya utafiti na kujiridhisha baada ya uchunguzi, hapo ndipo utapata mwenzi sahihi. Sasa ili uweze kuvutana na mtu ambaye na yeye ni element na wewe uwe element, muweze kuform atom, lazima mfikie hatua kwenye maisha, macho yako uyatumie kwa njia sahihi. Lakini kitu cha pili, lazima uwe karibu na yule mtu, jaribu kumfuatilia, jaribu kuuliza ndugu jamaa, jaribu kutumia watu wa karibu, jaribu kufuatilia, kuelewa, kusoma. Watu wengi, ndoa nyingi zimeharibika mapema kabisa walipooana. Uchumba mwingi umeharibika kwa sababu wamejikuta wameingia kwenye mahusiano bila kujua na tabia za watu wa karibu yao, labda wazazi wao, ndugu zao, ukoo wao. Sasa kumbuka, tabia ni ngozi, na usipoweza kujua mapema, kujiridhisha, kuchunguza na kuhakikisha unapata taarifa ya msingi ya yule mtu, utajikuta unaumia baadaye, unateseka baadaye, unakosa furaha baadaye, unakosa amani baadaye. Sasa badala ya kuja kuishi kwenye ndoa ambayo ina migogoro, au badala ya kuingia kwenye ndoa ikavunjika siku mbili, kwa nini usitumie muda kwa utulivu, kwa kutokuwa na pressure, ili uweze kupata kitu ambacho Mungu atakusaidia kiwe cha thamani. Lakini kitu cha tatu unachotakiwa kuzingatia ili upate kitu sahihi kirahisi, lazima uwe tayari kusema kitu. Watu wengi wapo kwenye maisha wanaogopa, wanahofu, wana mashaka. Lakini kumbuka, ukiongea hakuna unachopoteza. Kuna watu leo ni midomo yao mizito, wamemwona mwanamke au wamemwona mwanaume, wamemtamani, wamesema ya huyu ana kila sifa, lakini wengi wanashindwa kujua namna na mbinu sahihi za kufanya ili waweze kupata yale mahusiano. Kumbuka, ni mwanaume umemwona, umempenda, una uwezo wa kutengeneza kwa kumuuliza vitu vya msingi ambavyo vinahusiana na masuala ya kimungu, ili aweze kukuelekeza, na kupitia ile kukuelekeza na connection. Lakini usijiachilie wala usijioneshe kwamba sasa wewe umesha data. Ina maana kupitia ule uhusiano wa kimungu mtu anaweza atengeneze interest na wewe. Au muda mwingine unaweza umuombe awe ni kocha wako wa kukuelekeza vitu vya msingi kwenye maisha kama mwanamke. Lakini kama mwanaume una uwezo wa kumwendea direct, wa kumwambia direct, wa kutoogopa wala kupepesa macho. Lakini unakuja kumwambia mtu umeshachunguza, umeshajiridhisha na umeshaona ni mtu sahihi. Na kama akikataa, basi usilazimishe, kwa sababu wachumba wapo wengi sana na unaweza kupata mchumba muda wote, saa yoyote, dakika yoyote pale unapoamua kuishi maisha ambayo unahitaji. Safari ya maisha yako unaweza kupata chochote muda wowote, saa yoyote. Leo unapoamua kujua kwamba wewe si mtu wa kawaida na unaweza kupata thamani hapa duniani. Lakini kuna kitu kingine ambacho pia lazima ukielewe na ukijue na ukizingatie. Cha mwisho kabisa, cha nne, hakikisha usiogope kukataliwa. Usiogope kukataliwa. Kuna watu wanaogopa kukataliwa, Kuna watu wanaogopa kuonekana wajinga. Kuna watu wanaogopa kusema hivi atanionaje nikimwambia hivi. Sasa kwani hata usiposema kuna kitu gani unapata zaidi? Utazidi kuumia ndani ya moyo kwamba ningesema, ningesema, ningesema. Kuna watu walikosa wachumba ambao ni sahihi kwa sababu walikuwa ni wazito kusema, hadi wale wachumba wakaja wakachukuliwa na watu wengine, na leo wanajuta kwa sababu wakipiga picha ya maisha ya wale wachumba wanaona oh my God, mbona ni watu sahihi, ni watu wazuri, lakini kwa sababu ya midomo mizito walishindwa, kwa sababu ya hofu walishindwa, kwa sababu ya wasiwasi walishindwa. Hapa duniani ukiwa na hofu hauwezi ukapata chochote. Wengine watapata, wewe utakula makombo. Tengeneza ujasiri katika Mungu na kupa uhakika maisha hapa duniani utapata vitu rahisi. Lakini cha tano na cha mwisho, mtangulize Mungu kwa kila hatua. Mtu yeyote ili aweze kuwa ni sahihi kwa ndoa, lazima umkute kwenye uwepo wa Mungu. Ni mwanaume lazima awe kwenye uwepo wa Mungu. Ni mwanamke lazima awe kwenye uwepo wa Mungu. Mtu yeyote ambaye yuko nje ya uwepo wa Mungu, huyo ni mtu hatari sana, ambaye anaweza kukufanyia chochote muda wote, saa yoyote, na kukutumia na kukupuuza na kukudharau. Thamani ya maisha yako ni kubwa. Njia za maisha yako ili zifunguliwe, lazima ujue kuna mwanga, kuna nyota, kuna sosi ya maisha yako hapa duniani. Hakuna mwanadamu aliyejiumba, hakuna mwanadamu aliyetokea tu ghafla hapa duniani. Wote ni kazi ya mikono ya Mungu. Sasa kuasi, kuacha njia ya Mungu ni maamuzi yako, lakini kihalisia Mungu anachopenda ni sote tumjue, tumpende, tumtumikie, ili apate kutupa kile kitu ambacho ni cha mapenzi yake, yani kile kitu sahihi. Sasa wengi tumepata vitu visivyo sahihi kwa sababu tumevitafuta nje ya uwepo wa Mungu na tumetumia akili zetu. Maandiko yanasemaje? Maandiko yanasema kwamba hatuyawezi mambo yote labda kupitia Yesu Kristo, au tunayaweza mambo yote kupitia yeye Mungu anayetupa nguvu. Kwa hiyo bila nguvu ya Mungu hapa duniani utaishi kama mtu wa kawaida. Naitwa Apostle Johannes John. Ningependa zidi kufuatilia mafundisho ambayo yatakutransform, kukutoa kwenye level kwanza ya kutomwamini Mungu, kumwamini Mungu katika mahusiano yako, kukutoa level ya kukata tamaa ya kutopata, kufika kwenye level ya kuandama na vitu na kuvutia kuliko kawaida, kutoka kwenye level ya kuwa mtu unayekataliwa kufika kwenye level ya mtu unayevutiwa na kuandamwa kama samaki, kama dhahabu, kama almasi. Maisha ya duniani unaweza kuwa chochote unachotaka muda wote, saa yoyote. Ishu ni maamuzi, ishu ni kumjua Mungu ambaye ni source ya kila kitu unachokihitaji hapa duniani. I love you. God bless you. Usiache kutafuta vitabu na ushauri ili maisha yako yazidi kung'ara kama dhahabu hapa duniani. We love you in Jesus' mighty name. Thank you.